Dunia ina maajabu yake. Basi leo tuangalie baadhi tu ya maeneo ambayo hukufikiria kama yanaweza kuwepo duniani, na utastaajabia maajabu ya Mungu katika uumbaji wake. Mwandaji wa makala hii ni Joseph Mshanga. Msimuliaji wa makala hii naitwa Abu Twalib Rajab Makame. Eneo la kwanza ni Gates of Hell. Eneo hili lipo Russia, yaani Urusi. Ni kama shimo kubwa linalowaka moto ambao hauzimiki ndani yake. Eneo hili lilikuwa kawaida hapo zamani. Baadaye ikagundulika kuna gesi. Katika harakati za uchimbaji wa gesi hiyo ndipo walipokutana na moto. Walifikiri utazimika, lakini mpaka leo bado unawaka. Basi pakaitwa Gates of Hell, yaani mlango wa kuzimu. Eneo la pili ni Reflective Salt Flat. Eneo hili lipo Bolivia. Ukienda ni kama kioo unajitazama kwa chini, na ni eneo kubwa lenye heka za kutosha. Eneo lote lipo kama kioo, ukitembea unajiona chini kama vile umekanyaga kioo. Eneo la tatu ni Shimmering Shores of Vaadhoo Maldives. Hii ni beach ambayo maji yake ni ya kawaida, lakini ukiyagusa au yakapigwa na upepo yanakuwa na rangi kama ya shoti ya umeme. Hata ukiyatizama mawimbi ya maji haya nayo huonekana hivyo hivyo. Eneo la nne ni Pink Lake Hillier. Eneo hili lipo Australia. Tumezoea kuona maji ya ziwa au bahari yakiwa na muonekano wa rangi ya bluu, japokuwa maji kama maji huwa hayana rangi. Eneo hili maajabu yake ni kwamba hili ziwa muonekano wake ni wa rangi ya pink, kitu ambacho si cha kawaida. Eneo la tano ni Volcanic Lightning in Iceland. Ukienda eneo hili volkano yake ni ya tofauti kabisa na maeneo mengine, kwani eneo hili volkano yake ni hatari zaidi. Inatoka na radi pamoja na umeme, tofauti na maeneo mengine. Mwandaaji wa simulizi hii ni Joseph Mshanga. Jina langu Abu Twalib Rajab Makame. Unaweza kunipata kupitia mtandao wa Instagram, natumia Twalib TZ.